Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Ugumu wa safari na uzito wa safari aujuae ni nahodha. Nami nikiwa kama nahodha wa Simba Fans TV na kukaribisha katika jahazi langu la kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba. Na leo nimefunga safari hadi hapa katika makao makuu ya Grants Care Limited. Na nikwambie niko na Pasi Milioni. Huyu bwana ni balozi wa Grants Care. Nataka nizungumze naye mengi kweli kweli. So namuona mnyama ametulia hapa pembeni. Kuna mengi ya kuweza kuzungumza naye. Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Shaaban nyuma ya kamera. Karibu sana, usituache. Wanaotupa nguvu kubwa ni watu wawili tu ambao wana huduma bora kweli kweli. Ni Kabi Bricks Group of Company Limited. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana ndani ya mkoa wa Dodoma pekee. Na nikwambie pia wapo Printers Service Support. Hawa ni wauzaji na watengenezaji wa printers, wanapatikana Kariakoo, karibu sana na jengo la China Plaza, ni mtaa wa Masasi. Na nikwambie tu wafate upate huduma bora kabisa. Leo tuko hapa na balozi wa Grants Care Tanzania Limited, Pasi Milio. Mambo vipi mzee?
Ebana, mambo fresh, mambo fire, mambo mokide, mambo danga chea, wale yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi.
Ndio.
Ametuwezesha kama kawaida, tumekutana nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto. Muda uliofika kidogo niko kule Kongo na kipata nako tunayo ofisi yetu ya Grant Care.
Ndio.
Kwa hapa niko Nkrumah opposite na kituo cha mafuta cha Olympic hapa.
Ndio.
Ndio muda mwingi napatikana hapa, mzee wako wa mipasi milioni, Simba Nyativi na Simba sio kuko kaka. Niko fire kweli kweli, niko moto mchibuyu, niko kamili gado.
Bana, kitu ambacho nataka uwape faida kwanza wa Tanzania. Grants Care Tanzania Limited wanajishughulisha na nini hasa, alafu tutaendelea.
Sisi mara nyingi Grant Care huwa tunajishughulisha na vifaa vyote vya mahospitali. Yaani ukiwa na jengo lako tu la hospitali, sisi kila kitu tunakuletea.
Ndio.
Afu na ma wheelchair yote haya yanapatikana kwetu sisi, afu na bei zetu ni nafuu sana. Kuna common wheelchair, kuna wheelchair ya kawaida, kuna bicycle wheelchair, electric wheelchair na vitendea kazi vingi sana vya mahospitali, yani mpaka vile mashine za gesi, mitungi ya gesi yote tunaipata, unaipata pa Grant Care, mpaka vitanda vya mama kuzalia, vitanda vile vya kutumia umeme, vile vya kulalia wagonjwa, vyote sisi tunavyo Grant Care.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikiwa balozi wa Grant, niko fire, niko moto chini ya uongozi wangu wa mkurugenzi wangu Sobe Mambange Grant, mkurugenzi safi, moyo mweupe kama tishu, yuko fire, yuko moto kaka.
Na navipataje mfano hivyo vifaa?
Hai vifaa usipate tabu kubwa sana wewe, sana sana unapiga tu 0784 6045 52, 0784 6045 52. Kwa ukipiga unapokewa na masekretari wale, wanakuambia kila kitu. Unakutana na kina Mwalongo, kina Hamisa, wakina hawa na wengine wapo madada wale wenyewe wale. Wenyewe wa kisasa wale wenyewe ubora wa hali ya juu sana. Ukiwapigia tu pa, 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 lolote lile unauliza unalipata ndani ya Grant Care. Na yale mpaka sasa hivi tumeleta mpaka zile mabandeji yale wachezaji wanaopenda kufunga funga huko kama kina Chama kina nani wale, vitu vingi.
Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi tuna ni massage ile ya kuweka kwenye goti kama goti lako limepinda.
Ndio.
Sisi tunavyo vile vifaa. Yaani tuna kila kitu unachokijua wewe ambacho kinamsaidia binadamu afya yake iwe njema na iwe safi. Ndio Grant Care Tanzania Limited kaka. Kazi yetu inaendelea kama slogan ya mama yetu wewe. Tuko fire kaka, tunajiamini.
Kazi iendelee.
Tunajiamini mno, tunajiamini mno Grant Care, tunajiamini mno, tunajiamini. Tuko fire, tunajiamini, tunajiamini.
Bana, nataka tufungue kile ambacho kimetufanya tuweze kukutafuta na kuweza kufika hapa maeneo ya Mnazi Mmoja. Nataka nifahamu ulikuwepo Zanzibar wakati wa utambulisho wa baadhi ya wachezaji, lakini pia umeona wachezaji sita wakisajiliwa na klabu ya Simba. Tuanzie na Babacar Sarr, ni kiungo huyu wakati, kuna Juma Ladaki Chasambi, kuna Edwin Balua, kuna Omar Jobe, kuna Michael Freddy Kublan pamoja na Saleh Ali Karabaka. Sajili ya wachezaji sita, wameachwa wachezaji sita. Tuanzie hapo kwanza, maua yako, maoni yako kwa viongozi ni yapi?
Awali yote kwa yote, kwanza naendelea sana sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana mwekezaji wetu, nawashukuru sana viongozi wangu, Murtaza Mangungu mwenyekiti wetu, namshukuru Alhaji Twegeni, Salim Mwene, Master Plan. Kiu ya wanasimba ishakwisha. Nachoambia wanasimba wenzangu, ile kiu yetu ishakwisha. Kwanza nawashukuru sana viongozi wangu kwa hichi kitu walichokitambua kwamba Simba tushaonekana tuko timu ya aina gani hapa duniani. Kwa hiyo kwa mujibu wa FIFA wameonelea katika vilabu ambavyo vinaweza vikapata ile nafasi ya kucheza mashindano ya la kombe la dunia la FIFA, Simba Sports Tunaweza vile tukapata nafasi, yani nafasi katika Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio timu pekee tuna vigezo vinavyostahili yani tuwe katika ile nafasi.
Kombe la Dunia.
Kwa kweli ndio maana hata viongozi wangu wakasema hapa hamna tena mambo ya mchezo mchezo. Wakatufanyia usajili mmoja mkubwa sana, manake usajili waliotufanyia, manake haya mashindano kama tunakwenda, usije ukashangaa mechi ya kwanza tukaanza labda na Barcelona, ukaanza na Bayern Munich, ukaanza labda na Liverpool, Manchester City.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa walichokifanya viongozi wetu ni kuleta wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kupambana na hizi timu ambazo zitapata hizi nafasi ya kuchuana na sisi Simba Sports. Kwa wameleta wachezaji wenye quality ya juu, wenye uwezo wa hali ya juu.
Ndio.
Wengi walikuwa wanauliza kwa nini Fili, kwa nini Baleke?
Ndio.
Wote sisi tumewaona wale.
Ndio.
Haiwezekani na haikubaliki na haiwezekani na nasema haitokubalika, haiwezekani uwe na mchezaji katika mechi moja anapata nafasi nne anakosa zote za wazi, clear chance.
Ndio. Ndio.
Hata kana kwamba hata kama mimi mzee wa mipasi milioni kana nikifumba macho naweza nika score.
Acha zako wewe bana.
Sasa mchezaji anakuwa anakosa. Sasa ndio maana mimi mara nyingi huwa nadili sana na wachezaji. Nikiona amecheza chini ya kiwango
Ndio. Unawakumbusha.
na dili na wachezaji. Bwana hapa umecheza tofauti. Lakini tofauti ni mimi na wenzangu wengine.
Ndio.
Mwingine utakuta anadili na viongozi.
Ndio.
Sasa pale kiongozi kacheza, yeye na goli kiongozi pale alikuwepo. Alafu kingine ninachotaka niwaambie tu hata mashabiki na wanachama zangu wa Simba Sports. Simba Sports sasa hivi ishakuwa timu kubwa sana tofauti na wanavyoifikiria wao.
Ndio.
Timu yetu imekuwa ni kubwa, ni kubwa mno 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 mno.
Ndio.
Yaani ni basi tu tunacheza tu mazingira hapa tu Tanzania, lakini sasa hivi tutakiwa hata tuame hata na eneo lenyewe, lakini unaangalia unatakiwa uame labda ukacheze labda Spain, ukacheze England, lakini unaangalia tunahama kwa lipi?
Hata kuchezea. Ndio.
Kwa sababu sisi wote nguvu, slogan ya wacheza wetu ni nguvu ya umoja.
Ndio.
Kwa hiyo kuondoka hivi hivi kirahisi rahisi afu umwachie mama Simba iondoke, burudani inapatikana wapi?
Mama ataumia.
Hata sana sana maana burudani iko Simba Sports.
Ndio.
Katika timu zinazoleta burudani Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, ukanda huu wetu sisi wa Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports team pekee barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata tusema
Ukanda wa chini ya jangwa la Sahara ni timu mbili tu, ni Simba na Mamelodi Sundowns.
ndio maana yake na wale kidogo Mamelodi wanachotuzidi kitu kimoja. Wenzetu kidogo pochi lao limekaa wazi.
Wana pochi nene kidogo.
Limekaa wazi. Wanaleta mchezaji wa bilioni 6, bilioni ngapi?
Ndio.
Sisi sio kwamba tunashindwa kuleta wachezaji bilioni 6. Lakini ukileta mchezaji wa bilioni 6 hapa, wengi watalalamika.
Kwa nini?
Oh, mnatuletea wachezaji, mnataka kutuonea, mnataka kutufunga benki. Yaani wengi wataanza kulalamika. Ndio maana sio kwamba tunashindwa kuleta, uwezo huo tunao. Ndio maana tunawaleta wa bilioni 2, bilioni 3, bilioni 1.5. Uwezo wa kuleta mchezaji bilioni 6, bilioni 7 kwa kupitia mwekezaji wetu Mo na master plan Haji Twegeni upo, na tunakokwendea tutaleta tunakokwendea, lazima ifike wakati tutakwenda.
Ndio. Ndio. Inshallah.
Tutakwenda, na kama tulianza tuna budget ya milioni mia kadhaa kadhaa, sasa hivi tushafikia hatua tayari tunakwenda na bilioni 25 kwa mwaka.
Ndio. 25.
Uone tayari tunakwenda tofauti sana, yani ndo ule ukubwa wetu ndo unazidi kuwepo. Kwa hiyo sana sana mimi nachoambia wana Simba, sisi tuendekeze sana dua na sala. Tuendekeze sana dua na sala. Hawa wachezaji walioletwa ni wachezaji wazuri sana, ni wazuri mno, ni wazuri mno.
Ndio.
Hapa sisi wengine tuendeleze dua na sala, hata kusiwe na mara mtu yeye na goli aoni goli nini na nini. Yaani sisi zetu ni kuwaombea dua na sala. Na hata ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, sisi ndio timu pekee tuliopata kocha mwenye quality ya hali ya juu, ambaye mimi nilimpa jina la Baba Olochu.
Ndio. Kocha bora barani Afrika. Baba Oroch. Kwa nini?
Ni mtu ambaye kwanza mgumu, mtu mgumu akubali kushindwa.
Ndio. Ndio.
Kwa wale wanaofuatilia picha ya Baba Olochu wanamuelewa ni mtu aina gani, na ndugu zake wakina Elias. Juzi kati watu wakaona Olochu kafa, nikamwambia huyu hajafa.
Ajaba.
Olochu mimi namjua mimi Benchika hajafa, ndio kwanza picha limeanza. Watu basi mara jana naona huyo tayari kaanza kuonekana farasi wake, nikasema yes, kuna dadeki huyo ndio Baba Olochu Benchika. Kwa hiyo unachoambia tu wana Simba zangu, sisi wengine dua na sala, na wachezaji wangu nawaamini, na mpira watu wote tumeuona sasa hivi, ujue kaka, Mpira watu wanajituma.
Ndio. Ndio. Mpira kwanza.
Mpira watu wanajituma. Ndo kama hata sisi Grant Care mwenyewe nafikiri ulikuja umenisubiria hapa, ukaambia nimetoka mambo ya kazi, ni kwa Kipata, nimekwenda Bulwani kule sio nazunguka katika mambo yetu, unaona.
Ndio. Ndio kwa kujituma. Ndio.
Hata Hata kuna baadhi ya makampuni nafikiri unaona hawa jamaa zetu hawa, mimi unajua mimi napenda sana meli Napenda sana meli.
Ndio.
Naona wazee wangu wa bandari wanapambana sana bwana bandari.
Ndio.
Mimi cha kuwapa sina isipokuwa kazi unayofanya bandari kakaangu.
Ndio.
Mimi nafarijika sana bandari wanafanya kazi mpaka usiku wa manane kakaangu. Sasa hivi watu hawalali bandari inafanyika kazi.
Masaa 24.
Unajua mimi bwana, mtu akifanya kazi ya maana maua yake nampa.
Unampa maua.
Hivyo kwa mfano sasa hivi ukimwangalia yule wa chama chetu Makonda anayafanya si unayaona?
Ndio. Ndio. Katibu mwenezi.
Sasa anayafanya wewe uyaoni?
Ndio, naona.
Mimi napenda mtu anayefanya kazi. Hata ndio maana mimi kuna saluni napenda kunyoa ile Madundo Baba Shop, nafikiri wewe mwenyewe unapaelewa Kwa kina Martin Edward B mkurugenzi Madundo Baba Shop na Kaosh pale kazi wanafanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi napenda sana watu wanaofanya kazi. Kwa hiyo ili tufanikiwe tufanye kazi. Wote tunaangalia mataifa ya Afrika.
Ndio, AFCON.
Watu wanajituma kaka.
Ndio.
Watu walimii dole.
Ndio.
Ukipata nafasi unaifanyia kazi. Kaka, kuna burudani mle. Yaani mle kuna somo fulani hivi ambao sisi watu wa football tunaliona.
Ndio.
Tunaliona kana kwamba hata kama wachezaji tuliowaletea, unaona kabisa kwenye mashindano.
Ndio. Yanga.
Yaani unaona kabisa wachezaji tuliowaletewa sasa hivi na tunakokwenda nako kwenye mashindano kama haya, tunakutana na Galaxy, tunaenda kukutana na Aseki.
Ndio. Ndio.
Kaka, amini usiamini, Simba itakuja kuwa bora kuliko Simba zote ambazo mimi nilipatika kuziona hapa chini, kuziona chini ya jua, huku Mungu wangu akinipa afya njema kakaangu.
Wanasema wakati kwenu mnanukia pilau biriani ambalo kila mwana Simba anafurahi, kwa wenzenu huku kuna ugali ambao wanakaanga wanakoroga bamia. Yanga ambao ni watani wenu wa jadi wameacha baadhi ya wachezaji. Heritier Makambo ni mmoja wapo, lakini hivi sasa Libya anakiwasha kweli kweli. Hezidu Kapel Moloko anaelekea huko huko Libya. Hafizi Konkoni ameachwa na wengine wanaondoka pia katika kikosi cha Yanga. Shida ipo wapi kwa watani wenu wa jadi katika swala la usajili? Wanakwama wapi?
Hapana, unajua watani ukiangalia miaka miwili ya karibuni walijitahidi kuleta wachezaji. Pale mwanzoni mwanzoni walikwenda kwenda kuleta kina Sapungu, kina nani, wakachemka chemka, wakaenda hapa katikati wakaleta wachezaji ambao kidogo unaona wanapambana, na ndio maana mimi nalia sana na kupambana.
Ndio.
Ujue wao utakuta kuna mechi wanacheza unaona kabisa jihadi wanajituma na nini, japo wenzetu nao wanakuwa na bahati.
Ndio.
Wanakuwa na bahati hata magoli wanayoyapata yale kidogo unakuwa ndio maana anakuwa makosa kibinadamu mengi na nini. Yani bahati wanakuwa nayo sana sana. Na usajili wao, unajua usajili kuna mara nyingi kuna unaweza ukafanikiwa ukafeli.
Na wengine wakafeli. Ndio.
Kwa hiyo wanachokifanya wao washao mara nyingi wanaangalia sisi watani wao tuko wapi na tumefikia level gani. Wao nao kidogo wanakuwa na wivu fulani wa kimaendeleo.
Ndio.